Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Modis kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili katika mada isemayo mtandao wa mawasiliano, sheria na kanuni. Kwa kwanza na maana ya sheria, tunasema kwamba sheria ni mfumo wa taratibu na kanuni zilizowekwa na mamlaka husika katika jamii ili kuongoza matendo na mahusiano ya watu. Na kwamba sheria yenyewe ni mfumo au wa taratibu ambayo yenyewe umewekwa na mamlaka husika katika jamii ili iweze kuongoza matendo na mahusiano ya watu katika jamii. Vile ni mfumo wa taratibu unaowaongoza watu jinsi ya kuishi chini ya mamlaka fulani. Angalia sheria ya makosa ya mtandao 2015 ni kanuni na taratibu zilizopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kudhibiti na kuratibu matumizi sahihi ya mawasiliano yote ya mtandao nchini. Kama sheria inaonyesha makosa na adhabu zote kwa matumizi yasiyofaa ya mifumo ya kompyuta, teknolojia na habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Mmoja tuna kwamba ni mtandao. Sema kwa mtandao ni mfumo wa kompyuta na vifaa vingine vya elektroniki ambavyo vimeunganishwa kwa kila mmoja kwa ajili ya mawasiliano. Na kwamba mtandao wenyewe ni mfumo wa kompyuta au vifaa vingine ambavyo vinaunganishwa ili kwa pamoja kwa ajili ya mawasiliano. Vile vile mfumo wa vifaa vya elektroniki unakuza usambazaji wa habari kwa urahisi kutoka kwa watumiaji hadi wapokeaji. Matumizi mengine ya kutumia mitandao ya kielektroniki ni tovuti, Telegram, Twitter, WhatsApp, Instagram, Facebook na YouTube. Hiyo pia ni matumizi mengine ya kutumia mitandao ya kielektroniki. Baada tutaangalia vitendo vinavyoonyesha kutii sheria na makosa ya mtandao. Mmoja tunasema kwamba ni kutoa takwimu au taarifa sahihi. Hii ni mojawapo ya matumizi au vitendo vya sheria na makosa ya mtandao. Lazima mtandao uweze kutoa takwimu au taarifa sahihi kuhusu jambo fulani. Kitu cha pili ni kwamba kusambaza picha zenye maadili. Pia tuna kwamba mitandao pia inatakiwa kusambaza picha zenye maadili kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tunasema kwamba ni kosa kuchapisha au kusambaza picha za ngono au picha ambazo zinadhalilisha utu wa binadamu. Kwa hiyo mitandao inatakiwa kuweza kusambaza picha ambazo zina maadili kwa jamii au kwa taifa zima. Vile vile tuna kwamba kitu kingine ni kuheshimu usawa kwa wanadamu wote. Pia mitandao iweze kuheshimu usawa kwa wanadamu wote, kwamba ni kosa kuunda habari inayoonyesha thamani na ubaguzi baina ya watu fulani au watu fulani kwa sababu ya dini, kabila au asili yao. Vile vile tuna kwamba kuandaa na kutumia ujumbe sahihi. Vile vile mitandao inatakiwa kuweza kuandaa na kutumia na kutuma ujumbe sahihi ambao wanakuwa na uhakika nao na kuweza kupata taarifa zote kuhusu taarifa hiyo, ndio hapo wanatakiwa kuweza kusambaza mtandaoni. Wanasema kwamba usambazaji wa ujumbe wa uongo kwa makusudi pia unaweza kupelekea kupotosha kwa maslahi binafsi. Mtu anaweza kuweka mtandao ambao hauna ukweli wowote ule na huku anajua ukweli ili kuweza kuleta maslahi binafsi kwake mwenyewe. Kwa pia hauruhusiwi kuweza kusambaza ujumbe mtandaoni ambao hauna uhakika nao ambao sio sahihi. Vile vile tuna kwamba mtandao lazima itunze siri. Ni kwa namna gani mtandao itunze siri? Katika sheria ya uhalifu wa mtandao 2015 inakataza utangazaji bila idhini na udhihirisho wa habari za siri. Huruhusiwi kuweza kutangaza habari za siri katika mtandaoni bila kuweza kuwa na ruhusa au kuweza kuthibitishiwa ili kuweza kutangaza habari hizo.
Baada ya kuangalia vitendo hivyo vya mawasiliano katika mtandao, tunaangalia umuhimu wa sheria ya makosa ya mtandao. Je, zina umuhimu gani sheria za makosa ya mtandao? Moja, tunasema kwamba ni huzuia udhalilishaji wa maafisa wa serikali na watu wengine. Na kwamba umuhimu wa kwanza ni kwamba inazuia kudhalilisha kwa maafisa wa serikali na watu wengine. Umuhimu wa pili ni kwamba inazuia maovu kama wizi, uhalifu, biashara haramu na ukiukwaji wa haki za binadamu. Na tatu ni kwamba mitandao hii inasaidia kuelimisha jamii juu ya amani na usalama nchini, na vile vile hujenga uhusiano mzuri kati ya raia na raia na serikali yao. Na kwamba faida mojawapo ya sheria ya makosa mtandao kama tulivyoweza kuona kwamba inazuia udhalilishaji wa maafisa wa serikali na watu wengine, na pia inazuia maovu ya mtandaoni kama vile wizi, uhalifu wa biashara haramu na ukiukwaji wa haki za binadamu. Vile vile tuna kwamba mitandao hii pia inasaidia kuweza kuelimisha jamii kuhusu juu ya amani na usalama nchini au katika jamii zao, na vile vile inajenga uhusiano mzuri katika jamii na serikali na raia wao wanaowaongoza. Njia za kuepuka kufanya makosa wakati wa kutumia mitandao ya mawasiliano. Tutaangalia pia ni njia zipi unaweza kutumia ili kuweza kuepuka makosa wakati wa kutumia mitandao ya mawasiliano. Mmoja tunasema kwamba mtu yeyote anayemiliki kifaa cha mawasiliano cha electronic lazima ajifunze juu ya sheria na kanuni zinazoongoza matumizi sahihi ya kifaa hicho. Tunaona kwamba njia ya kwanza tunayoelekeza ni kwamba lazima kila anayetumia kifaa cha mawasiliano ambacho kina mfumo wa electronic lazima ajifunze sheria na kanuni zitakazomuongoza katika kutumia kifaa hicho kwa usahihi bila kuweza kukiuka sheria. Ya pili ni kwamba ni muhimu kwa kila mtu kusoma na kuelewa sheria ya uhalifu wa mtandao iliyotungwa na Bunge. Vile vile kama kuweza kutumia mitandao hii au mawasiliano ya kielektroniki lazima au ni muhimu kwa mtumiaji wa vifaa hivyo vya mawasiliano kuweza kusoma na kuelewa sheria ya uhalifu ambayo ilitungwa na Bunge, na vile vile kupitia uhakiki wa chanzo cha habari na wapokeaji wake. Kingine tuna kwamba ni muhimu sana kuthibitisha ukweli wa habari kabla ya kuzisambaza. Na sheria kwamba pia wale watumiaji wa mtandaoni kabla ya kuweza kusambaza habari zote mtandaoni lazima uweze kuthibitisha habari hizo kuwa ni za kweli ndipo uweze kusambaza katika mitandao. Kitu kingine tunaangalia maana ya mawasiliano. Tunasema mawasiliano ni upashaji habari au taarifa kwa njia ya mdomo, barua, simu, barua pepe, redio, magazeti, ishara, television na lugha ya alama. Tunasema kwamba habari ni upashaji wa habari au taarifa kwa njia mbalimbali, mfano barua, mdomo, njia ya simu, barua pepe, redio, magazeti na mengine mengi. Neno mawasiliano pia linamaanisha njia ambazo watu hutumia kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Baada ya kuangalia maana ya mawasiliano, tunakuja kwa kuangalia faida ya mitandao ya mawasiliano. Je, mitandao ya mawasiliano ina faida gani kwetu? Moja kusema kwamba ni chombo muhimu cha upashanaji habari. Na kwamba mitandao ya mawasiliano inasaidia au hutumika katika kupashana habari mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vile vile inawezesha watu au taasisi kuwasiliana kwa urahisi na kwa bei rahisi. Pia tunaona kwamba mitandao ya mawasiliano inarahisisha watu au taasisi kuweza kuwasiliana kwa bei rahisi miongoni mwao au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vile vile huwezesha watu kufanya miamala ya kifedha mkononi, huduma za M-Pesa pamoja na T-Pesa na Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na Ezy Pesa. Vile vile mitandao ya mawasiliano inasaidia wafanyabiashara na wateja wao Kupata fursa nzuri za kufanya biashara. Tunaona kwamba mitandao hii ya mawasiliano pia inasaidia wafanyabiashara pamoja na wateja wao ili kuweza kufanya biashara zao kwa fursa nzuri. Vile vile wafanyabiashara huzitumia kutangaza bidhaa zao kwa urahisi na kufikia wateja wengine. Tunaona kwamba wafanyabiashara huweza kutumia mitandao ya mawasiliano kuweza kutangaza biashara zao kwa kupitia redio au television au kupitia machapisho mbalimbali ili kuweza kufikia wateja wao popote walipo. Vile vile tunaona kwamba mitandao inakuza ujamaa na kudumisha urafiki katika jamii. Pia tunaona kwamba mitandao hii ya mawasiliano inasaidia kuweza kukuza ujamaa na kuweza kudumisha urafiki katika jamii zetu. Njia za kuelimisha jamii juu ya matumizi sahihi ya mtandao ya mawasiliano. Moja, tunasema kwamba majadiliano ya kikundi rika. Majadiliano ya kikundi rika pia ni njia mojawapo ya kuweza kuelimisha jamii juu ya matumizi sahihi ya mtandao ya mawasiliano. Tunaona njia hii inarahisisha katika mchakato wa kuwafikia watumiaji wa mitandao hiyo ujumbe. Na vile vile tunaona kwamba njia nyingine ni machapisho ya vyombo vya habari na mamlaka ya udhibiti. Na kwamba taasisi kwa mfano kutumia radio, television, hii pia inaweza kutumika au inaweza kusaidia katika kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya mawasiliano. Vile vile tunaona kwamba ni semina, ziara, mikutano, midahalo na makongamano ya madhehebu ya dini, vikundi vya kitamaduni na vikundi vya sanaa. Pia tunaona kwamba tunapotumia semina au ziara mbalimbali, mikutano na midahalo na makongamano ya vikundi vya dini, vikundi vya kitamaduni na vikundi vya sanaa pia huweza kusaidia kuweza kutoa elimu kwa namna gani ya kuweza kutumia mitandao ya mawasiliano ili kuweza kuleta faida katika jamii. Na baada ya kuangalia njia za kuweza kutumia mitandao ya mawasiliano kwa usahihi, tutaangalia moja kwa moja zoezi letu kwa ufupi ambao tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Swali la kwanza tunaambia kwamba je, matumizi ya semina, mikutano na makongamano husaidiaje kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya mawasiliano katika jamii? Na swali la pili nasema kwamba je, tunawezaje kutumia mitandao ya kijamii kama Twitter na Instagram kuwaelimisha watu juu ya utumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii? Swali la tatu tunasema kwamba fafanua ni kwa nini unafikiria kuwa vikundi rika ni muhimu katika mchakato wa kuelimisha watu juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya mawasiliano. Na baada ya kuangalia maswali yetu haya matatu, na tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni.